Wakiwa ugenini mwaka jana walifungana bao 1-1 na timu ya taifa ya Kongo, wakati huo akinolewa na kocha mkuu Bobby Williamson. Safari hii wanawakaribisha nyumbani wa Kongo katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani siku ya Jumapili, wakiwa wananolewa na kocha mkuu Stanley Okumbi, mechi ambayo kwa kweli haina maana kubwa sana, manake Kenya inaburura mkia kundini E. Kocha mkuu Stanley Okumbi ametoa maoni yake, mechi hiyo itakuwaje?
Rekodi ya game ya Congo iliisha FIFA ranking, sidhani kama ina influence kwa game ya Sunday. So game ya Sunday of course ni kufocus na game na kuforget about first leg ilishaje, FIFA ranking ikoaje. So kitu important ni kufocus na game.
Kongo wanaoshikilia nafasi ya pili kundini E kwa alama 6 sawa na Chipolopolo wamo nchini tayari kwa mechi hiyo iliyo na umuhimu mkubwa kwao ikilinganishwa na Kenya.
Moja kila coach when ana prepare timu yake anakuanga na prepare that anaenda kushinda. Simple. So ana prepare anakuja kushinda, si tuna prepare tunakuja kushinda. Now what it differentiate game ni tactics of course.
Safu ya ushambuliaji ya Harambee Stars imepigwa jeki 100% kwani yuko kambini nyota wa Djurgårdens ya Sweden Engineer Michael Olunga.
Mechi ya Congo ni mechi ambayo itakuwa pia na umuhimu sana kwa sababu ukiangalia penye tuko katika table pia tuko wa mwisho, lakini tutakuwa tunacheza nyumbani, kwa hivyo hatuna budi, itabidi tujikaze na tunaomba tu ushindi itakuja Jumapili.
Beki wa kutegemewa Daudi Owino Kalaba anailinda ngome katika klabu ya Zesco United ya Zambia anasema michuano miwili ya kirafiki waliosakata dhidi ya Taifa Stars na Sudan imewasaidia sana.
Kwa zile friendly tumecheza imekuwa preparation poa. Tumekuwa tukijaribu young ones wameingia kwa team. Kwa hizo friendly ukiweza ona wakudu bad na at least from there coach ameona nani anaweza msaidia weekend. Preparation imekuwa poa na hope weekend mambo itakuwa poa, tutashinda.
Joshua Makori, mwanaspoti wa runinga ya Q, uwanja wa utalii, Nairobi.